Wakili wa aliyekuwa waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i Danstan Omari amefichua kwamba licha ya kuwa na ripoti za mteja wake kutakiwa kufika katika makao makuu ya kurugenzi ya ujasusi wa makosa ya jinai DCI, hawajapokezwa rasmi wito huo.
Fred Matiang'i hajaitwa. Kuitwa kwake, mawakili wataelezea sehemu za sheria ambazo zinaambatana na kutoa njia za kuita mtu kwenda kwa polisi.
Matiang'i alihitajika kufika mbele ya DCI Ijumaa kuandikisha ushahidi wake kuhusiana na tukio la takriban wiki mbili zilizopita, ambapo palikuwa na ripoti za maafisa wa polisi kufika nyumbani kwake ili kumkamata, huku polisi wakidinda kutokea kwa kisa kama hicho.
Vyombo vya habari vinatuuliza kwamba mbona leo waziri hakwenda katika ofisi za DCI. Mambo matatu. Mahakama Kuu ilimpa Fred Matiang'i bond ya dhamana ya shilingi 200,000 asikamatwe, lakini iwapo atahitajika kwenda kuandikisha statement atakwenda.
Akizungumza katika majengo ya mahakama Milimani, wakili Omari amesema kwamba barua za mwito kwa Matiang'i hayakuwa yametiwa sahihi, hivyo havikupokezwa Matiang'i au mawakili wake.
The National Police Service is allowed by National Police Service Act, Section 52. It can summon anyone to appear before it for investigative purposes. But that does not defeat the procedure, the substantive and the formal procedural provisions as to how summons are to be drafted and how they are to be served. To this extent, we have not seen a summons served upon our client.
Wakati huo huo, Omari akitaja kwamba mahakama ilitoa amri ya Matiang'i kutotiwa nguvuni na amri hiyo bado inashikiliwa.
Remember that investigations are also administrative in nature, and administrative law has been codified in our current constitutional dispensation.
Mawakili wake Matiang'i wakati huo huo akieleza DCI kufuata mchakato unaofaa katika kumweleza mteja wao kufika mbele ya kurugenzi ya ujasusi. Katika barua zilizotolewa Alhamisi na DCI, DCI ilifichua kwamba inafanya uchunguzi katika madai ya uchapishaji wa habari za uongo kinyume na sheria mwaka 2018 ya matumizi mabaya ya mtandao kipengee cha 23. Hii ni kufuatia tetesi kutoka kwa Matiang'i ya kwamba nyumba yake ilifumaniwa na maafisa wa polisi usiku wa Februari 9 ili kumkamata. Samson Jura, Mwanga wa Ebru.